Habari za saizi wapenzi watazamaji, mimi naitwa Maulidi Nuhu, ni mjasiriamali ama mpenda maendeleo. Siku ya leo nilikuwa napenda niweze kuwafundisha ama niweze kuwaelekeza jinsi gani unaweza ukafanya ili kuikuza biashara yako kufanya mauzo makubwa zaidi. Kuna kanuni ambazo wenzetu wanazitumia kwa wale ambao wanafanya biashara za aina mbalimbali. Unaweza ukawa ni machinga, unaweza ukawa wewe ni wale ambao wanafanya biashara ndogo ndogo. Ziko steps ambazo ama ziko kanuni ambazo watu wengi wanashindwa kuzitumia kuweza kutimiza malengo yao ama kuweza kufikisha kipato kikubwa. Sasa siku ya leo ningependa nizungumze, kuna kanuni tano za mauzo ama wanaziita the 5 step to sell. Kanuni hizi tano ni kanuni ambazo zimefanya watu wengi sana ambazo wamezitumia zikawafanya wakakuza kipato chao. Kanuni namba 1 inaitwa introduction. Introduction ni utangulizi. Utangulizi kivipi? Watu wengi wanapofanya biashara utamkuta anatembea tu barabarani ameshika vitu vyake, anatembea kama machinga ameshika vitu vyake. Hii wanashindwa jinsi gani ya kuitumia introduction. Katika introduction kuna vipengele ambavyo vinatakiwa vifuatwe. Cha kwanza, kuna ile smile on the face, kuonesha sura ya tabasamu. Yaani lazima mtu kwanza unapokwenda kufanya biashara lazima uonekane kabisa kwamba wewe una ile sura ya tabasamu. Pia vile vile kuna lugha ya kiungwana. Yaani lugha ya kiungwana ikijumuishwa salamu, kusalimiana, yule unayemkuta, inategemeana na ni sehemu gani yule mtu ambao unaenda kuzungumza naye, unaenda kuzungumza naye vipi. Saa zingine unaweza ukamkuta ni mzee, umpatie salamu ya mzee. Kama ni mzee unaweza ukampatia shikamoo. Kama ni mkubwa, inategemeana ni watu wa namna gani umekutana nao, utakwenda kuongea nao. Pia vile vile kuna kipengele cha pili ambacho kinahusisha na tone of voice. Mtu unakwenda kuzungumza na mtu au unakwenda unafanya biashara uko kimya, kitu ambacho hakiwezekani kabisa kuweza kufanya biashara. Sawa, utafanya biashara lakini utafanya kiugumu sana. Kwa hiyo hapa ni lazima utumie sauti ya tone of voice, ama confidence of voice, ile sauti ya kujiamini. Pia vile vile kuna eyes contact. Mtu unakwenda kufanya biashara, hujui ni nani ambao unaenda kuongea naye au namna gani ya kumfesi mtu usoni. Labda mtu ameweka simu yake mezani pale, ukajikuta mtu umeenda na biashara yako unaanza kutazama, mara ameweka simu. Kwa hiyo kumbe inatakiwa yule mteja ambao unaozungumza naye wewe uweze kutoa zile ishara za macho, yani lugha ya macho ikiwemo na smile on the face, yani uso wako kwa ujumla ni jinsi gani ambavyo umeuweka katika hali nzuri. Pia vile vile kuna kipengele cha kutambuana. Ni vizuri sana kabla hujazungumza na mteja mkaweza kutambuana, ukamjulia hali yake, ukasalimiana naye vizuri kabisa. Baada ya kusalimiana naye, then ukaenda kwenye point yako ambayo ulikuwa unahitaji kuuza. Kama ulikuwa unataka kuuza kitu fulani, sasa pale unaweza ukamuuzia yule mtu kile kitu ambacho unahitaji kumuuzia, lakini kabla ya hapo mmeshafahamiana tayari. Sasa pia vile vile tutakwenda kuangalia kipengele namba 2 ambaye ni short story. Huyu mtu ushamsalimia, umekuwa na tabasamu, umeshazingatia hivi vipengele nilivyovitaja hapo chini, umemaliza. Lakini kuna kipengele namba 2 ambacho kinaitwa short story. Short story ni nini? Yule ambaye unakwenda kuzungumza naye anataka kukufahamu kwa kifupi kwamba wewe ni nani, umetoka wapi na kwa nini unazungumza naye. Hapa nitatoa mfano kidogo. Kwa mfano, utasema mimi labda ni wakala kutoka sehemu fulani na leo nimekuja sehemu hii kwa ajili ya kuzungumza na wewe kwa ajili ya matangazo madogo madogo, au ni wakala msambazaji kutoka kampuni ya mauzo ya jumla na rejareja.
Hichi kitu kinatakiwa kuwa simple, inatakiwa kuwa kwa ufupi zaidi. Hapo utakuwa umetimiza kipengele namba 2 kwamba habari kwa ufupi, yani short story. Baada ya introduction kuna short story. Utakwenda sasa kwenye dhumuni maalumu la kuweza kufanya wewe mauzo. Hapa tunazungumzia uwasilishaji ama presentation. Presentation ni nini? Presentation ni uwasilishaji. Uwasilishaji huu lazima uwe na muundo. Muundo ni upi? Yaani lazima ufuate system ya uwasilishaji. Kwanza, kabla hujawasilisha, unatakiwa kumkaribisha yule mteja wako au kumpatia bidhaa yako ambayo uko nayo aweze kwanza kuishika mkononi. Pale atakapoishika mkononi, sasa pale unaambiwa usikae kimya. Watu wengi wanashindwa, angalia hata machingazi huko, watu wengi wanashindwa kuweza kupaelewa sehemu hii, kuielewa sehemu hii. Kwa maana utamkuta mtu amempatia mtu bidhaa alafu kakaa kimya. Maana yake mteja haangalii uzuri wa bidhaa yako. Mteja anachoangalia ni namna gani unaweza kumpatia sifa ama faida za bidhaa utakayemweleza. Kwa hiyo pale kwenye presentation viko vipengele kama vitatu ama vinne unatakiwa uvizingatie. Kipengele cha kwanza unatakiwa kuzingatia yani jina kamili la bidhaa ambayo uko nayo. Jina kamili la bidhaa ambayo uko nayo, utakwenda kutaja jina la bidhaa yako. Kipengele cha pili, utakapotaja jina la bidhaa uko nayo, utakwenda kutaja ina vitu gani ambavyo vimo ndani katika bidhaa yako, yani ile bidhaa yako ina vitu gani. Baada ya kushamaliza kutaja hivi vitu, utakwenda moja kwa moja kwenye kumtajia faida atakazozipata yule mtumiaji atakayetumia bidhaa yako, atapata faida gani? Utakwenda moja kwa moja kumwelekeza faida atakazozipata katika ile bidhaa yako. Jambo la nne na la mwisho, utakwenda kumtajia matumizi. Mfano kama ni perfume, utamtajia atatumia namna gani, utamwambia utapaka namna hii, utapiga namna hii. Mwelekeze matumizi ya kile kifaa ambacho atakwenda kukitumia. Pia vile vile katika kipengele hichi cha 5 step to sell kuna kipengele cha close. Hii close maana yake ni kufunga. Tunawaona wafanyabiashara wa aina mbalimbali wanaitumia close. Maana yake ni namna ya kumfunga mteja baada ya kumtajia hivyo vipengele nilivyovitaja. Unaweza ukatumia close. Close inatumikaje? Close inatumika kwa kuweza kufunga, kwa maana unataja bei halisi ya juu alafu unakuja unataja bei yako elekezi. Kwa mfano hii kalamu ofisini ama madukani inauzwa kwa gharama ya shilingi 500. Leo nitakupatia kwa punguzo la shilingi 300. Hapa umetumia kipengele cha close. Hapo umetumia kipengele cha close. Unachotakiwa ni kumuonesha mteja kwamba bei yako ya juu, alafu nakuja bei yako elekezi ambayo ndio unahitaji kuiuza pale. Katika close kuna vitu ambavyo unatakiwa uvizingatie katika close. Kwanza kuna sizzle the deal, yani kumpa mteja hofu au kumuonesha kuna sizzle the deal pamoja na fear of lose, kumuonesha kwamba mteja bidhaa anayekwenda kuitumia sio yeye tu ambaye ndo anaenda kuianza. Manake kuna watu wengi hawapendi kuanza kutumia bidhaa. Kwa hiyo lazima umwaminishe mteja kwamba hichi kitu anachokwenda kukitumia sio yeye tu ndiye ambaye ameanza kukitumia. Unaweza ukamwambia hata ndugu pale ameitumia bidhaa hii. Hapa pia nilipo kuna ndugu pale nampelekea na kwenda kuitumia bidhaa hii. Na pia vile vile utamuonesha katika begi lako wewe bidhaa zimebaki chache sana. Hii inatumika kumconvince mteja ili aone kwamba wewe hii sio mara yako ya kwanza, wala bidhaa hii sio mpya kwake, wala sio yeye ni wa kwanza kuweza kuitumia. Katika hichi kipengele cha close, watu wengi hapa wanashindwa kufahamu kitu kimoja.
Kuna wale wateja ambao labda umemwelezea faida, ikatokea hatua anakuambia bana, hichi kitu sikihitaji, au pita kesho, njoo baadaye. Wateja wa namna hii utawajibu vipi? Jibu ni kwamba utawajibu, matangazo haya ni special kwa ajili ya siku ya leo tu. Ukikosa siku ya leo hutapata tena, manake ukienda kuipata kwa bei nyingine, ukienda siku nyingine utaipata kwa bei ambayo nimekutajia mwanzo, hutapata punguzo tena. Baada ya hapa sasa, kuna kipengele cha mwisho kabisa ambacho kinaitwa rehash. Hapa ndugu mtazamaji, kipengele hichi cha rehash ni kipengele ambacho wewe unatumia kumshawishi mteja ambaye ni positive customer. Positive customer ni mteja ambaye tayari umezungumza naye, umekubaliana naye, sasa unahitaji kumuuzia nyingi zaidi. Unaweza ukamshawishi kumwambia, kwa nini hii usijichukulie ukampelekea mwanao, kama ni mama, kama ni watoto, kama ni bibi, kama ni mjomba, ikawa kama sehemu ya zawadi, ikawa kama sehemu ya zawadi. Hii ndio jinsi ya kuweza kufanya kukuza kipato chako kwa siku. Kwa hiyo watu wengi sana wakiwa kwenye biashara za aina mbalimbali huwa hawafahamu namna gani ya kuweza kufanya biashara zao. Ningependa kama utakuwa na maoni ama ushauri, usisahau kucomment na kusubscribe YouTube channel yetu ili kuwa wa kwanza wa kujipatia video zetu. Asante.